Huyu hapa kocha mkuu wa Azam FC akizungumza mara baada ya mchezo huu kutamatika.
What I say, I'm not happy also. I'm not happy because we lose this game like this. And we have warning for our players. I was with us yesterday. This is tough game. Not take that we have making good, good game against Simba, and this is a game easy. So we have making a bad first half, huh? Of course. We have scoring, of course, but we have making bad, bad. In second half, we have in reaction. We have penalty. We lose the penalty. We have more chance to score. We don't score. But this is the mentality of sometimes of the players who don't be confident. They don't respect the opponent. They don't respect the values of Azam. Huh? To be combative, to be confident, to have concentration, huh? And to respect what we do in the training. Sometimes when you play like amateur, huh? This is the result. This is the result that happens. Thank you.
Kama haitoshi, tulipata ahadi ya nahodha wa timu ya Azam FC Lusajo Mwaikenda akiwatoa hofu wapenzi wa Azam FC.
Mchezo kama mchezo nini ulikopo ni mchezo mgumu sana, tuliweza kuruhusu goli mapema sisi kama timu, lakini mchezo kama mchezo tuliweza kuanza tukiwa chini sana, na sijajua labda nini mchoko au fatiki ya mechi, lakini sisi kama timu leo kwa matokeo haya tunawajibika nayo, kwani tumepoteza pointi muhimu sana ambazo tulizihitaji kuweza kucover ukilinganisha na wale waliokuwepo juu yetu, nini wanazidi, gap linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi kama timu tutakaa na kujaribu kuona jinsi gani tutarudi tena katika uwanja wetu wa mazoezi na kuendelea kutafuta point tatu katika kila mchezo uliobakia wa ligi kuu. Mimi ninaamini kila mechi ina plani yake ukilinganisha na walimu wetu. Katika hizo mechi tano tumevuna point tatu katika mchezo mmoja. Kwa hiyo sisi kama timu hii inatubidi tujitafakari katika hicho tunachokitoa katika hizo mechi tano. Kushinda mchezo mmoja sio jambo jepesi na wala sio jambo la mchezaji au ona yoyote wa timu hii atalinga nacho. Ni tumepoteza sisi kama timu na inabidi tunyenyuke kuanzia hapo ili mradi kuweza kupambania kuweza kupata point tatu katika baadhi ya michezo iliyobakia ligi kuu. Lakini katika kila mechi tunajaribu kuweka kila nguvu tuliyokuwa nayo, lakini matokeo yanakuwa sio kwa upande wetu. Lakini katika mchezo kama wa leo tumeona tumeweza kuruhusu mapema na hatukuingia katika momentum nzuri katika dakika 15 za kwanza. Kwa hiyo mimi naamini walimu wetu wameweza kuona kitu kama hicho na tutaweza kukaa tena chini kukumbushana baadhi ya vitu na tutarudi tukiwa bora zaidi. Hichi kipindi ninaamini ni kipindi kigumu sana kwa Azam FC. Tunaruhusu baadhi ya magoli yakiwa mepesi sana. Sisi kama timu sisemi labda ni anaruhusu mtu mmoja au watu wawili. Kama timu kuanzia mbele, mtu wa mbele mpaka golikipa, wote tunaweza kuyaruhusu hayo magoli. Kwa hiyo ni kuona jinsi gani tunarudi katika uwanja wa mazoezi, na sidhani kama uwanja wa mazoezi utatosha peke yake kusahisha ya makosa tuliyokuwa nayo, na kuongea baina ya mchezaji mmoja mmoja na kukumbushana baadhi ya vitu. Mimi nahisi kwa kipindi hiki ndio kitajenga zaidi, na tukienda kumalizia katika uwanja wa mazoezi nahisi kila mtu ataweza kushika kile ambacho tunachokumbushana. Kwa hiyo ni kuomba tu tuweze kukaa chini na tuweze kutafakari sehemu gani tunakosea, sehemu gani tunakosa magoli, sehemu gani tunaruhusu, kitu gani kifanyike ili mradi kuweza kuto kuruhusu goli na kuweza kupata magoli tukiwa mbele.
Sasa tuangalie ziara yetu ya kugawa vifaa vya michezo kwenye senta zetu zilizopo karibu kila mkoa wa Tanzania. Hapa ni Kilwa Masoko, ni mji mdogo kutoka Tanzania uliopo makao makuu ya wilaya ya Kilwa. Azam FC tumeingia makubaliano na kituo cha Kilwa Youth Academy na tumegawa vifaa vya michezo kwa vijana wa senta hii.
Kwa majina anaitwa Yahya Muharram Bingwe, ni mchezaji wa Kilwa Youth Sports Academy ambayo inapatikana Mkoani Lindi katika wilaya ya Kilwa. Hii support ambayo tunaipata kutoka Azam inatufurahisha sana sisi vijana wa hapa Kilwa, kwa sababu inatupa fursa ya sisi kwenda kufikia malengo yetu ambayo tunayataka katika ulimwengu wa soka.
Kwa hapo hivi vifaa vitaongeza chachu ya mazoezi na malengo. So mchezaji akija mazoezi angekuta vifaa vizuri, muda wa kuja mazoezini atafika kwa wakati na kufikia malengo, kufikia ndoto za mpira.
Majina naitwa Freedom Justin na natokea ni mchezaji wa Kilwa Youth. Nashukuru Azam kwa kutupatia vifaa. Asanteni sana Azam, na niombe nashukuru kwa hiki tulichopokea. Sisi tunasema asante kwa sapoti yenu.
Moja ya changamoto ambayo nilikuwa nakumbana nayo ni vifaa, na vifaa vikubwa kwenye mpira wetu wa miguu ni mipira, hasa kwenye soka la vijana. Kama utaangalia hapa, soka la vijana ni zaidi kwenye techniques. Mchezaji anaweza kumaster yale matukio ya uwanjani. Huwezi kumfundisha kwa nadharia, unatakiwa ufundishe kwa vitendo. Kwa hiyo vifaa hivi ikiwa na maana hii mipira kwa umri mdogo, maanake mipira ya namba 4 na mipira ya namba 5. Kwa kweli wamekuja kukwamua tatizo kubwa la soka la vijana katika wilaya yetu ya Kilwa pamoja na mkoa wa Lindi. Kwa hiyo nawashukuru sana Azam, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, kwa sababu hivi vifaa ndio vitakavyofanya kutengeneza wachezaji watakaopeperusha bendera ya Kilwa taifa kwa ujumla.
Kwani kwa kupata vifaa hivi itawasaidia kuimarisha mazoezi na kupata vijana wenye viwango vizuri watakaoweza kusaidia mpira wa Kitanzania na baadaye nje ya nchi. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.